Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza mazishi ya marehemu Ramadhan Nyonje Pandu aliyefariki tarehe 22 mwezi huu nchini Oman. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na viongozi waandamizi wa serikali na vyama vya siasa walimsalia marehemu katika msikiti Raudha Fuoni Kibondeni kabla ya kuzikwa kijijini kwao Jambiani, ambapo rais mstaafu Mheshimiwa Amani Abeid Karume alikuwa ni miongoni mwa viongozi walioshiriki mazishi hayo.
Ni majira ya alfajiri, mwili wa marehemu Ramadhan Nyonje Pandu uliwasili katika uwanja wa ndege wa Zanzibar tayari kwa shughuli za mazishi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na viongozi waandamizi wa serikali, vyama vya siasa walimsalia marehemu katika msikiti Raudha Fuoni Kibondeni kabla ya kuzikwa kijijini kwao huko Jambiani, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo rais mstaafu Mheshimiwa Amani Abeid Karume alikuwa miongoni mwa viongozi walioshiriki mazishi hayo. Akisoma wasifu wa marehemu, Dr. Haji Mwita amesema marehemu Nyonje amepata elimu ya msingi kuanzia mwaka 1961 huko Mwera na kumaliza kidato cha 4 katika skuli ya Bembela mwaka 1970. Mwaka 1971 alijiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kupata mafunzo mbalimbali, ambapo mwaka 1977 alijiunga na Chama cha Mapinduzi kupitia jeshini. Katika uhai wake, marehemu Nyonje alishika nyadhifa tofauti katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Chama cha Mapinduzi, na aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Muyuni. Marehemu ameacha kizuka na watoto 9. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi. Amin.